STV kwa ajili yako.
E bana, another big time tunasomana na kukutana tena hapa hapa katika chaneli yako moja kali sana ya Kinyamwezi inafahamika kwa jina la OSTV Tanzania. Naendelea kukupigia saluti za nguvu za unyenyekevu ndani yake kwa wewe ambaye unafuatilia na tayari umesha subscribe. Sasa kitu ambacho nataka nikuhusie wewe ambaye bado hujafanya hivyo, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili ukae katika listi ya Wanyamwezi ambao wamefanya hivyo, au siwe? Lakini nataka nikukumbushe tena, Instagram, Facebook na Twitter tunasomeka kama OSTV TZ. Fanya kutufuatilia ukutane na information zote za kiuchumi, siasa, michezo na kadhalika, au siwe? Another big time tunasomana kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Mbele ya kamera anaitwa Professional Info Quick Tina Mohao Hunter Das Maswag name, alafu nyuma ya kamera director ambaye amedirect huu mchongo umenyooka mpaka this time around unauangalia tena una enjoy kabisa yani. Jamaa anafahamika kwa jina la director Faisal. Usipanic tukujue, we relax tu hapo hapo, alafu ujue kitu gani ambacho tunazungumzia, au siwe? Na nisipoteze tu muda, au sio? Ngoja nikufahamishe. Leo tuko na wanafunzi kutokea vyuo mbalimbali, au sio? Tena jinsia mbili tofauti, yani ke na me. Kitu gani ambacho tunazungumza nao leo wanafunzi kutokea vyuo mbalimbali ni kuhusiana na lile tamko au tamko kutoka kwa Presida, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kusema kwamba tarehe 1 mwezi wa 6 vyuo inabidi vifunguliwe, au sio? Tunafahamu kwamba vyuo, shule na baadhi ya maofisi kama yalistop hivi kutokana na janga la COVID-19 au coronavirus ambalo linasumbua. Sasa Tanzania maambukizi au idadi ya waathirika imepungua, so serikali ikaona sio kesi kama vyuo vitafunguliwa ili mambo yaendelee, na kesho kutwa tu tarehe 1 vyuo vinafunguliwa. Niko na wanafunzi, unajua kitu gani tunataka kuongea hapa? Tulia hapo hapo. Mambo shwari?
Safi. Shwari.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Hati Alibaba.
Hati ya Alibaba. Wewe unasoma wapi?
Nasoma University of Dar es Salaam, UDSM.
Unachukua nini pale?
Nasoma Political Science and Public Administration, yani siasa na utawala.
Kwa nini umechukua siasa na utawala?
Nimechukua siasa na utawala kwa sababu tunaishi katika misingi ya siasa. Yes, tangia niko mdogo, mazingira niliyokulia, siasa siasa, na naamini naiweza.
Kwa hiyo tutarajie siku yoyote utakuwa bungeni pale au hata mjengoni pale Magogoni Ikulu kabisa.
Inshallah.
Safi sana. Tuko na Mnyamwezi hapa, mzee baba, kwema?
Kwema mzee, shwari?
Shwari kama kaa.
Freshi.
Bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nixon David.
Nixon, wewe unatokea chuo gani?
Mimi nasoma Dar es Salaam School of Journalism and Mass Communication.
Unachukua nini pale mzee? Unaandika magazeti au?
Yeah, mimi nadeal na issue za broadcasting, yani utangazaji wa radio pamoja na TV.
Yaani kama hivi ambavyo mimi nafanya.
Yeah, man.
Tunamaliza lini?
Target ilikuwa ni kumaliza mwezi wa 7 mwaka huu, lakini unajua kwamba hapa katikati masomo tulikuwa tumestop kidogo, kwa tunasubiri tamko la serikali kwamba sisi ambao tulilazimika kumaliza mwezi wa 7 kuna strategies gani au mbinu zilizoandaliwa kujua tutamaliza mwezi wa ngapi, kwa sababu kuna mambo mengi bado hatujayapitia.
Yeah, okay. Poa. Bana, ndio hivyo bana, tumewafahamu kwa kifupi. Topic yetu hii hapa tunaendelea nayo kuijadili hapa, au sio, kupitia exclusive interview ya OSTV. Bidada, kwa mara ya kwanza waliposikia tamko la serikali kurudi chuo, wenyewe wanafunzi wa vyuoni, ulikuwa katika mazingira gani? Uliipatia wapi? Mitandao ya kijamii, kwenye TV au
Kwa mara ya kwanza nalipata tamko hilo, nilipata kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo siku sikubahatika kuona rais wakati anazungumza hilo swala live. Yes, kwa hiyo nilipata kwenye groups za WhatsApp, group ya chuo ndo niliona mtu kaposti kaitoa hiyo taarifa kama ilivyo yani. Yes.
umeipokeaje? Sasa unarudi tena mzigoni, kitabu kinaendelea.
Mimi nimeipokea vizuri. Yaani kwa mara ya kwanza naona kuwa tunahitajika turudi chuo tarehe 1. Nilifurahi sana. Yaani kama ingekuwa ni uwezo wangu nilitamani hata isiwe tarehe 1. Yaani hata iwe tarehe 25, yaani tupewe siku 3 tu za kujiandaa then tuende chuo. So nimelipokea vizuri kwa furaha. Yes.
Hiyo kwa upande wako, ila wazazi sasa kujipanga, wakupangilie, yani wakupangilie wewe unaenda pale ndo kipengele, si unajua zile. Ila wewe unaona fresh, ila hongera sana mzee baba.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza taarifa ulizipatia wapi mzee?
Bana, mi taarifa za kufunguliwa kwa vyuo tarehe 1 niliziona kupitia vyanzo vinavyoaminika, yani social media. Na nilivyoona Ilikuwa ni surprise information, ni taarifa ambayo ni ya kushtusha kidogo au ya mshangao kwangu, lakini nilifurahia kwa sababu mfumo wa elimu ni mfumo ambao una deadline, una mwisho. Yaani madarasa, hata wahitimu wa vyuo pia wanakuwa na deadline. Kwa hiyo mimi nilifurahi kwa sababu kuna wanafunzi ambao kama masomo yangeendelea kustop, target zao za kumaliza vyuo, kuchukua certificate, kwenda kupambana na soko la ajira au kujiajiri lingefeli kutokana na time ambayo wao wali target. Lakini issue ya kufunguliwa kwa vyuo, kwanza nipongeze Mheshimiwa Rais kwa maamuzi ambayo ameyafanya, kwa sababu vijana wengi wenye future ni watu ambao tunafukuzana na time. Kwa kama masomo yangeendelea kustop, mimi nafikiri future za vijana wengi ambao wana focus ya mbali zingefeli, kwa sababu watu ambao wengi wako chuo huwa wana timetable ya mfumo wao wa maisha. Kama mimi nilisha plan kwamba nasoma Januari mpaka Juni, mwezi mmoja unaobaki kuingia Julai, mwezi ambao mimi namaliza chuo, nitaanza kufanya strategy zangu za kujiajiri katika kitu cha kufunga vyuo. Kwa hiyo concentration yangu ya kujiajiri ikawa imestop, nafikiria kwamba nitavyorudi na kuja kuanza vipi kwa new semester.
Kwa hiyo corona imekuharibia ratiba.
Ya, lakini nafikiri serikali yetu ni serikali ambayo ina mbinu nyingi na ni serikali makini. Nafikiri kuna mfumo utatengenezwa wa kurudi tena kwenye muhula huu ambao vyuo vitafunguliwa tarehe 1 na kila kitu kitakuwa under control, I'm sure of that.
Okay, sawa. Wewe umeipokeaje sasa? Yaani mbali na hiyo kupata taarifa wapi?
Yeah.
Umeipokeaje ni kufunguliwa kwa vyuo? Kuna wengine hawapendi hata kusoma, anaona bora ingeendelea. Kwako wewe vipi?
Kwanza in short mimi ni mtu ambaye sipendi ku waste time, mimi sipendi kupoteza muda. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba niliposikia taarifa kwamba vyuo tarehe 1 vinafunguliwa, mimi nilikuwa na furaha kinoma. Yaani ile furaha ambayo hata ukikutana na mimi naweza kukukumbatia tu nikakukisi afu usielewe jamaa ana matatizo gani? Kumbe vyuo hata bodaboda.
Hata bodaboda unamkumbatia.
Huwezi amini siku ambayo Mheshimiwa Rais ametangaza kufungua vyuo, mimi kuna bodaboda amenichukua tokea Shangani amenileta Magomeni, nimempa buku 5 hadi change nimesahau. Yaani na kumpa taarifa anti yangu kwamba anti, vyuo tarehe 1 tunafungua, mimi nataka niondoke niende zangu chuo. Kwa hiyo ni taarifa ya msingi na nimefurahia sana, na nipongeze sana serikali kwa maamuzi ambayo yamefanyika, kwa sababu kila kijana mwenye future anatamani apate elimu mapema, aelimike, ajue right na wrong, aingie kwenye jamii, afight na maisha, akae kwenye future yake ambayo anaitaka.
Sawa, wajuzi wa mambo wanasema wanafunzi mumeipokea hii kurudi chuo kwa sababu home mlikopo kazi zote mnafanya nyinyi, yani mnapika upande wa watoto wa kike, hata wa kiume pia wapo ambao wanapika, lakini pia kuoshea vyombo, kusafisha nyumba na vitu kama hivyo. Lakini pia faida nyingine kwamba mkiwa chuo mikwanja inaingia huku, maisha yalikuwa magumu, mkiwa chuo kule bana, dadi mambo yako hivi, mother, mamdogo, sister, yani mambo yanakuwa vizuri. Kuna ukweli?
Huo ni kama uvumi tu, yani ni imani tu, lakini hakuna ukweli. Kwa kitu ninachokiamini mimi, wanafunzi wengi tunataka kurudi chuo ili tuende kumalizia huu muhula ambao umebaki, kwa sababu kila mtu ana malengo, kila mtu ana focus. Yani mtu asha arrange, kama mimi namaliza mwakani mwezi wa 7 namaliza. Sasa hili janga la corona lingeendelea na tungeendelea kukaa nyumbani, si ajabu hata uwezekano wa sisi kumaliza mwakani au wenzetu ambao wametutangulia kumaliza mwaka huu isingewezekana. Sasa kile kitendo cha kuonekana mimi ambaye ilibidi nimalize 2021 na kuja kumaliza 2022, hiyo inakuwa ni tatizo lingine, kwa sababu 2022 labda tutakuwa naingia kazini au naolewa, napata mtoto. Yes.
Oh, unapenda kuolewa?
Hakuna mwanamke ambaye hapendi kuolewa, anapenda kuolewa.
Okay, sawa. Kwa upande wako mzee baba, babdogo, leo nimekwama, nitumie mkwanja, yani ndio target yako ili chuo kifunguliwe.
Hapana. Ujue ukiachilia mbali kwamba swala kurudi chuo wazazi huwa wanakupa pesa nyingi uweze kujikimu, lakini vile vile kwa mtu ambaye anajua nini maana ya elimu lazima atakuwa na uchungu sana kutokana na muda ambao ungepotea. Yaani hiyo issue ya kupata fedha kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki, hiyo ni zero, lakini 100 point ya msingi ni masomo ambayo wazazi wamealipia ada. Yaani ile ada iliyolipwa ndio kitu ambacho wanafunzi kinatuumiza kinoma. Kwa nini tunakaa nyumbani?
Wewe unakaa hostel?
Hapana, mimi nimepanga.
Ilala moja.
Ilala moja.
Bidada hapo.
Mimi pia nimepanga.
Mitaa gani?
Mikocheni.
Mikocheni.
Yes.
Ah!
Asante sana. Okay, fresh. Bana, sisi tunaendelea kuenjoy lakini pia tunaendelea kujadiliana hapa kuhusiana na tamko la serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kipenzi cha Watanzania au sio na mataifa mengine, kuruhusu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 2020 wanafunzi wa vyuo waendelee tuna mitikasi yao, au sio? Niko na bidada hapa lakini pia nipo na Mnyamwezi na vitu kaa hizo. Bana, mumeruhusiwa kurudi chuoni muendelee na masomo, ila bado ugonjwa wa corona unaendelea kusumbua duniani, japokuwa Tanzania tunaambiwa namba zinapungua za waathirika. So bado mikakati ya kujitunza, kujilinda itabidi iendelee. Wewe umejipanga vipi ukirudi chuoni kujikinga na huu ugonjwa?
Kwanza kabisa nikiangalia kwa upande wa chuo husika, naamini kila chuo kimeandaa utaratibu ambao utakuwa unawalinda wanafunzi wao. Kama mimi waga napenda kufuatilia mienendo ya chuo changu, naona kabla hata Mheshimiwa Rais hajatoa tamko kuwa vyuo vifunguliwe, walikuwa tayari washaandaa mashine za kurahisisha kunawa mikono. Yes, pia kuna sanitizer niliona pia kwenye taarifa habari, pia kuna barakoa zinatengenezwa. Sijafahamu kama zitakuwa zinagaiwa bure au tutanunua kwa low price. Pia kwa upande wangu mimi binafsi, mbali na hivyo vitu kutengwa kwa ajili ya chuo, mimi mwenyewe nitakuwa nafuatisha zile taratibu ambazo zinatolewa na wataalamu wa afya. Tutanawa mikono mara kwa mara, nitakuwa na sanitizer, nitaepusha mikusanyiko isiyo ya lazima, yani tutajikinga kwa sababu tunaamini serikali kuamua wanafunzi wa chuo kikuu na kidato cha sita waendelee na masomo. Wameona kuwa sisi tunaweza tukaendelea na masomo tukiwa tunachukua tahadhari, na sisi tunarudi chuo tutaenda kuwahakikishia kuwa tunaweza.
Bidada, kweli siasa ipo kwenye damu, unanyoosha sana maneno. Mzee baba mtangazaji mwenzangu hapo, mikakati ipoje ya kurudi chuo na kuendelea kujikinga na corona?
Mikakati ipo. Kwanza kitu ambacho nakielewa kwamba watu ambao wako chuoni ni mature enough, yani wamekuwa kiakili hata kimwili pia. Kwa mshua hata njia za kujilinda wanazifahamu, ikiwemo mimi mwenyewe. Ukiachilia mbali strategies ya mbinu ambazo zitakuwa zimetumika na chuo chenyewe katika kuwalinda wanafunzi wake, lakini mimi nikiwa kama mwanafunzi ambaye najielewa, lazima mwenyewe pia nichukue maamuzi ya kujilinda kama wataalamu wanavyosema. Na barakoa zangu, na barakoa 5 hadi sasa hivi, yani kwa siku nabadilisha barakoa mara 5. Niko very serious. Unajua lazima niko tofauti kati ya mtu ambaye yuko shuleni anapata elimu, anaondoa ignorance, na mtu ambaye bado hajapata elimu. Lazima nitengeneze tofauti. Mimi na barakoa 5, kwa siku nabadilisha barakoa mara 5 na sanitizer. Kwa kiachilia mbali mbinu ambazo chuo wameweka katika kulinda mimi wanafunzi wao, mimi mwenyewe nachukua maamuzi ya kuwalinda wanafunzi wenzangu, kwa sababu mimi nikipata corona, as you know kwamba chuo ni mkusanyiko rasmi unafahamika na serikali, lakini corona iangalie kwamba mkusanyiko ni rasmi au sio rasmi. Mkikusanyika kama moja na corona wote tunapata. Kwa mimi nikiwa kama mtu ambaye naelewa nini nafanya, tatumia barakoa, sanitizer, vitakasa mikono, lakini vile vile hata issue ya kunawa mara kwa mara nitakuwa naizingatia, kwa sababu kama unavyojua kuwa tunavyokutana watu ambao tumepoteana kwa muda mrefu chuoni, mambo ya kupeana hai mengi, full kukumbatiana, najua yatatokea. Kwa lazima tuchukue maamuzi ya haraka katika kila mmoja kujilinda kwa upande wake.
Kwa hiyo bidada akija, jamani Niki anataka kukumbatia, utamkataa au?
Social distance. Yaani kwamba muda tushakumbatiana sana, lakini tufuate kwanza maagizo ya wataalamu. Yeah.
Kwako vipi, utakubali kukumbatiwa?
Hapana. Yes, kukumbatiana na sisi wadada tuna kawaida tunaongea za siku unagonga ile. Kwa hiyo mtu akigonga hapana kuna corona. Yes.
Okay bana, fresh. Sisi tunaendelea tu kuenjoy hapa lakini pia tunaendelea kupiga story. Issue ni serious kabisa. Hivi kwa wazazi, yani kama wazazi wako wewe, wazazi wa huyu mshikaji na wazazi wengine ambao watoto wao wanarudi vyuoni, kitu gani wakifanye ili kuongeza sasa mikakati ya kujikinga kwenu nyinyi wanafunzi? Wao kama wazazi wanashiriki vipi?
Wanachoona wazazi kitu ambacho itabidi wafanye, kwa sababu hatukai nao pamoja mara nyingi. Yes, wanachuo wengi wengi unakuta tunasoma tofauti na sehemu ambazo tunakaa. Yes, kwa hiyo wazazi kitu ambacho wanatakiwa kufanya labda ni kutusisitiza tu, kupigia simu mara kwa mara, unaendeleaje, endelea kuchukua tahadhari. Kwa hiyo ile pia inapelekea ukikaa, mama kanipigia kaniambia, yani Itakuwa ile kitu inajirudia jirudia kichwani kwako kwamba kumbe inabidi nichukue tahadhari, kuna watu wananitegemea, hawataki wanipoteze kupitia huu ugonjwa. Kwa hiyo ile pia mtu itakuwa inampa confidence na kuchukua hatua zaidi kujikinga na ugonjwa wa corona.
Okay, mzee baba.
Yeah.
Wazazi wafanyaje tena?
Kwanza kuna kitu kimoja wazazi wanapaswa kujua kwamba vitabu vya dini kwanza vimeandikwa kwamba mzazi ndiyo Mungu ambaye tuko naye duniani. Mzazi ndiyo mwalimu wa kwanza kwenye familia. Mzazi ndio kiongozi kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wazazi before ya kijana kusikia tangazo la wataalamu au maagizo ya viongozi, aanze kusikia tangazo akiwa nyumbani kwake kutoka kwa wazazi wake. Kwa wazazi lazima wachukue nafasi katika kuwaelimisha watoto wao. Na kitu ambacho wanapaswa kukijua watoto kwa wazazi huwa hawakui. Yaani hata kama mimi niko chuo sasa hivi naanza kujitegemea, naweza kutoka usiku nikaenda wapi wapi. Yaani mzazi hataki kurelax kwamba mtoto wangu mimi sasa hivi ana miaka 25 anajielewa. Kuna kitu moja kinakuwa kwenye maisha kwamba hata mimi leo nikiambiwa neno kubwa na mtu ambaye anapita tu barabarani, hata kama nikijua ni la msingi naweza kulipotezea. Lakini akiniambia mama yangu kwamba Niki, usisahau kuvaa barakoa, ile inakuwa kama ni alarm kwenye mindset yangu, yani sauti ya bi mkubwa inajirudia, inakuwa na power. Kwa hiyo nafikiri wazazi wana nafasi kubwa sana katika hili, na wao ndio iwe scratch, yani mwanzo wa kuanza kuwaambia watoto wao kwamba sanitizer, barakoa, kujiepusha kwenye mikusanyiko ambayo sio lazima. Wao ndio wa kwanza, alafu taarifa zingine mtoto azipate kutoka kwa viongozi wa serikali au vyombo vinavyoaminika, lakini mzazi ndio awe mtu wa kwanza kumpa ushauri mtoto wake na njia rasmi za kujilinda na kujikinga. Yaani mzazi asitegemee vyombo vya habari au viongozi wa serikali ndio watu wa kwanza kumwelimisha mtoto. Mimi nafikiri wazazi ndio watu wa kwanza ndani kwenye familia kuwapa elimu watoto wao the way wanavyoweza kujilinda kuhusiana na corona.
Sawa. Bidada, tunamalizia ushauri wako kwa wanafunzi wenzako vyuo tofauti tofauti Tanzania ambao wanarudi sasa tarehe 1.
Ushauri wangu kwa wanachuo wenzangu, tunarudi chuo, tunarudi kwa ajili ya masomo, lakini ugonjwa upo. Hata tukiangalia rais, waziri mkuu, viongozi wa mikoa wakiwa wanazungumza, wanatutoa hofu juu ya corona, lakini kitu kimoja wanasisitiza, tuchukue tahadhari, ugonjwa bado upo. Kwa hiyo sisi kama wanachuo tuchukue tahadhari. Yaani ifikie hatua wadada tunapendaga kwenye begi letu utakuta kuna kitana, labda nywele kinanili anachana, kuna lipstick. Sasa hivi yani mtu uwe na vile vifaa vya kuweza kujikinga na corona, kama ni kitakasa mikono, kama ni barakoa, yani ni viwe vitu vya umuhimu kwa kipindi hiki. Pia tuepushe mikusanyiko isiyokuwa na lazima. Vitu vyote ambavyo wataalamu wa afya wanatushauri ndio vitu vya kuvitekeleza sasa hivi, kwa sababu afya yetu ni bora zaidi kuliko kitu chochote. Tukienda kusoma tukawa hatujali afya zetu, itakuwa ni kazi bure. Hatuwezi tukasoma wakati tunaumwa. Na hii chance ya sisi kurudi chuo tukichukulia vibaya itakuja kuleta effect kubwa zaidi, kwa sababu tunaweza sasa hizi maambukizi yameshuka, kasi ya ugonjwa umepungua kwa namna fulani, hata takwimu zinaonyesha wanazotupa viongozi wetu. Hivyo basi tukisema sisi tufanye makosa kule, tusifate zile taratibu, itapelekea hali mbaya zaidi, kwa sababu vyuo vyetu vinabeba wanafunzi wengi. Kama chuo changu mimi naweza nikasema kinabeba wanafunzi zaidi ya 30,000. Sasa ile population ni kubwa mno. Sisi tunakaa mitaani. Mimi nikipata corona chuoni, narudi nyumbani nakaa na wapangaji wenzangu, nitawapa pia corona. Yaani itapelekea maambukizi yale kuspread haraka kupitia sisi. Hivyo tujiepushe, tujali afya zetu. Huo ndio ushauri wangu kwa wanachuo wenzangu.
Asante, ili serikali isije ikajilaumu kwa nini ilifungua.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo itajilaumu yani.
Sawa, ushauri ni huo hapo kutoka kwa bidada. Mzee baba hapa tupo naye. Oya, wale mupo karibu na Galapo bata nini mwanangu?
Yeah. Mwanangu, msimu hakuna bata. Alafu mimi nafikiri kwamba hii taarifa ya kufunguliwa kwa vyuo, nafikiri kama kuna wanachuo hawajaielewa. Serikali, mimi nafikiri serikali haijasema kwamba corona imeisha, ile imepungua.
Tuweke sawa.
Kwa haimaanishi kwamba kama ulikuwa unavaa barakoa asubuhi hadi mchana baadaye uvue. Taratibu za kujilinda na kujikinga zinabaki pale pale. Ila tangazo ambalo limetoka kwamba corona imepungua Tanzania, lakini ipo. Lakini vile vile endapo utachukulia swala kujilinda ni utani, tunarudi pale pale, utakuja na corona, utaambukiza watu wengine, serikali itafanya maamuzi ya kufungia tena vyuo. Kwa hiyo future za watu ambao wanakimbizana na muda kama sisi zinaharibika. Kwa mimi nafikiri On time.
Mzee upo on time.
Yaani hakuna kitu ambacho cha kuzingatia kama mimi na hofu sana na time. Kwa sababu ujue issue ya corona hakuna mtu wa kumpa lawama. Yule ni virus na hakuna mtu ambaye kashaye kumuona zaidi ya wanasayansi wenyewe. Kwa hiyo ikionekana chuo vyuo vimefunguliwa, wanafunzi wanapata corona, serikali lazima ifanye maamuzi ya kufunga vyuo ili kuwaepusha wananchi wengi wa Tanzania wasiendelee kuathirika. Sasa unaonaje kama wanachuo tukiendelea kujilinda na kujikinga ili tuendelee kusoma, hata ndugu zetu ambao wako primary school pamoja na O level nao warudi shule, tuendelee kujenga taifa. Nafikiri itakuwa ni make more sense tukifanya hivyo. Kwa hiyo ushauri wangu tuendelee kujilinda kwa sababu mwanafunzi mmoja wa chuo akipata corona, hii ina possibility ya chuo kizima kupata corona. Kwa hiyo tunarudi pale pale mwanzoni, tunafunga tena vyuo, hatuendi shule. Baada ya mtu kwenda kupambana na maisha, baada ya kuchukua cheti chako unakaa kwanza nyumbani unafikiria mambo mengine, future inafeli.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, mzee baba naye pia ametoa maoni na ushauri kwa wanafunzi wenzake, inabidi tuzingatie bana, na hili ndiyo dhumuni au lengo letu OSTV Tanzania kuwaambia kuhusiana na hii topic ambayo tuko nayo kupitia exclusive interview, au sie tunapeana elimu, tunapeana burudani, mambo tofauti tofauti. OSTV kwa ajili yako. Najua vyuoni kuna mabrother men, masista du, yani hiyo lifestyle hayo ndio maeneo yake. So najua mabrother men, masista du watatumia hii nafasi, piga shati fulani hivi rangi ya njano na barakoa ya njano, una mechi. Sitatokea hiyo?
Ah, sana. Hayo tutayaona, tutaona mengi sana huko vyuoni.
Mione kwa hizo zitakuwepo na vitu kama hizo. Sema lengo ni kujilinda. Hakikisha hata barakoa ukiwa unamechisha na nguo nyingine uliovaa, basi iwe na vigezo vile vya kulinda wewe usipate matatizo ya COVID-19 au coronavirus na vitu kama hizo. Bana, kwa kumalizia, hivi tulivyopiga story hapa, wewe mshikaji unamtafsiri vipi?
Huyo mshikaji mimi namtafsiri kama ni mtu fulani hivi jiwe, yani ana content, anaongea kitu kinaeleweka. Yaani mimi mwenyewe nimemuelewa. Yes, nimejifunza pia kupitia yeye.
Mbona ulikuwa unacheka sana akiwa anaongea?
Nimefurahishwa tu na jinsi ambavyo alikuwa anaongea yani, yes.
Mzee baba, bidada yani the way vile uko anaongea wewe unamtafsiri vipi yani?
Yeah. Nimemsikiliza na nilimtengea muda kama dakika 15 kwa ajili yake. Yaani ukiachilia mbali interview brother, nimemtengea time kumsikiliza. Mimi nafikiri kinachomtoka mtu ndio the way yeye alivyo. Kwa tafsiri yangu ya haraka haraka, bidada ni mtu ambaye ana logic, ana mpangilio, lakini vile vile anachokiongea anakielewa. Yaani mtu fulani hivi conscious, anajielewa.
Au sio?
Yeah.
Bana, umesikia eh? Aina noma fresh inaitwa OSTV Tanzania kwa ajili yako. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo, bonyeza sehemu ya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata information zetu zote pindi tu ambapo tunazipandisha, au sio? Lakini nakukumbusha tena tena na tena, Instagram, Facebook na Twitter tunasimama kama username OSTV TZ. Fanya kutufuatilia, utakutana na content na mambo mengine mengi ambayo yanahusu maisha yetu ya dunia mzima, au sio? Mimi naitwa Professional Info Quick Time na Mohawa Hunter, nyuma ya kamera anaitwa Director Faisal. Kwa sababu tupo na mtangazaji hapa, namwachia mic, yeye ndo alifunge ili dude, au sio?
Asante sana kwa kuendelea kuichagua na kuicheki OSTV kwa ajili yako Tanzania. Na leo tulikuwa tunazungumza na wanafunzi wa vyuo mbalimbali Tanzania wakitupa mtazamo wao kuhusiana na tamko la Mheshimiwa Rais JPM kufungua vyuo Juni 1 mwaka 2020. Kuna mengi umeyasikia mazuri yanayokuburudisha na kukuelimisha pia. Kuna kitu umejifunza, chukua tahadhari kuhusiana na corona. Corona ipo na inaua. Shout out kwa Director Faisal kwa kunyoosha mkono. We out here.
Bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.